Ni kweli isiyopingika kwamba kumekuwa na changamoto nyingi wakati wa uandikaji wa proposal. Kwa kweli najua kila taasisi inapata hiyo changamoto na tunawapa changamoto sana wafadhili wanaotoa ruzuku. Mara nyingi mimi nilikuwa kuna mashirika wanachama wa MIMUTIE Women Organization ambayo wamekuwa wakiapply ruzuku kwa mashirika mbalimbali na wamekuwa wakituweka kama referees. Lakini nimekuwa pia nikipokea simu nyingi kwamba Rose, kuna mtu yuko hivi na hivi alikuweka kama referee. Jamani, mbona tunashindwa kuelewa? Maana mnaandika lakini tunajaribu kutafuta lile wazo sasa liko wapi? Tunashindwa kulipata. Kwa hiyo kweli tunawapa donors changamoto wakati wanazipitia zile proposal. Kama ambavyo alisema Faustin kwamba tunaweza kuandika bla bla huku juu alafu lile wazo linaenda kuwekwa kule chini. Kwa hiyo ni kama baraza la mtihani linaposahisha mtihani. Yaani hata kama wewe sio mtaalamu au sio kama wataalamu, tuandike, yani andika kile cha muhimu huku juu, hata kama huku chini utaboronga. Huyo atakuelewa kwamba huyu alikuwa anamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo proposal yako haitatupwa. Kwa hiyo mimi niwashukuru pia UNDP ambayo ndio waliotuwezesha kuwepo mahali hapa. Ni proposal nyingi zilitumwa kwao, lakini pia waliona kwamba MIMUTIE inafaa kwa nafasi hii. Kwa hiyo hebu naomba kwa pamoja, kwa sababu sisi wote ni wanufaika, naomba pia tuwapigie UNDP makofi ya kutosha, kwa sababu ndio waliotufanya tukawepo mahali hapa, na nilikusudia kwamba wao na wao wawepo, waone nonda ambazo zinashushwa kwa wakuu wa mataasisi pamoja na program officers. Kwa hiyo naomba pia tuwapigie makofi. Nashukuru pia. Pia niwashukuru pia washiriki wote wa mkutano huu, wote timu ya MIMUTIE iliyoandaa, kwa sababu ilikuwa sio kazi rahisi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu wamejitahidi sana, na ndio maana siku ya leo mmeweza kuwepo mahali hapa. Jana tulikuwepo hapa pia kwa ajili ya uzinduzi. Kwa hiyo naomba pia tuipigie timu ya MIMUTIE makofi.